Wengine. They know the power of sacrifice. They know the power of sacrifice. Ukienda kwa mganga ama mshawi utasikia akikwambia bila kutoa kuku ama bila kutoa kitu fulani, unasikiza kuna ile masharti unapatiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kile wanafanya wale watu wanaiga Mungu, hawana shao, wanaiga Mungu, wanajifananisha na Mungu. Hiyo mambo wanafanya wametoa kwa maandiko. They know what it means to walk with God with sacrifice. Sikiza vile neno la Bwana linasema, gather my people who are holy people, who are righteous people, but only those who have done, wale wanatembea nami kupitia sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Na sacrifice ambayo ni ya kwanza kulingana na Mungu iko katika kitabu cha Romans 12 verse 1 and 2. Inasema nini? Mafundi wangu wa mitambo leo. Hallelujah. Sacrifice number 1, it is in the book of Romans 12 verse 1 and 2. Imewekwa kwa screen. Kama imewekwa nisomewe.
Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hebu sikiza hapa. Bwana anasisitiza ya kwamba dhabihu ya kwanza ambayo ni ya maana kuliko dhabihu zote, kwanza ni kujitoa wewe kama dhabihu. The first sacrifice, before giving God any other sacrifice, God is requiring, ama Mungu anauliza tujitoe sisi kwanza kama dhabihu. Tukubali kwanza kujitoa kama dhabihu kwa Bwana. Ndio dhabihu ya kwanza. Haimaanishi yote, ya kwanza, mwanzo kabisa. Kile kwanza Mungu anataka kwanza kutoka kwako ni wewe. Na ndiposa anasema mpende Mungu wako mawazo yako yote, kwa nia zako zote. Haleluya. Na kwa uweza wako wote. Kwa hivyo Bwana anasema dhabihu ya kwanza ile anatafuta kutoka kwetu ni kwanza sisi wenyewe kujitoa kama dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukishajitoa kama dhabihu, Biblia inaendelea kuongea kuhusu ya kwamba nikusanyishie watu wangu waliofanya maagano na mimi na dhabihu. In another word, people who are not just walking with God. Hapana. Watu ambao wanatembea na Mungu na maagano. Kile kitu kinafanya msikie Ibrahimu akitajwa kwa Biblia mpaka siku ya leo, kwa sababu Ibrahimu aliweza kuelewa the power of sacrifice. Ibrahimu angekanyaga shamba, ile shamba, kitu cha kwanza Ibrahimu alikuwa anafanya, alikuwa anadedicate ule mshanga kwanza kwa Bwana kupitia kwa dhabihu. Walitembea na mtu mmoja anaitwa Loti. Licha ya Loti kutembea na Ibrahimu hiyo miaka yote, chukua Biblia unionyeshe mahali pamoja Loti alijengea Mungu madhabahu. Nami nikuonyeshe mwisho wa Loti uliishia wapi. Why? Hakuelewa siri ya kutembea na Mungu na dhabihu. Njia kubwa sana ambao Mungu anatembea na mwanadamu ni kupitia sacrifice. Biblia inasema, gather unto me those people who have made covenant with me through sacrifice. Elewa ya kwamba Bwana anasema ya kwamba wote ni watakatifu. Elewa ya kwamba Bwana akituongelea hapa anaongea sote sisi we are his saints.
It is like there is another level ya wale ambao wanatembeaga na Mungu na dhabihu. Hebu sikia, kati ya wao hawatakatifu nikusanyishie wale wanatembea na mimi katika dhabihu. Praise be to the name of the living God. Wale watu wameweka maagano na mimi katika dhabihu. Praise be to the name of the living God. Siku ya leo nataka kufundisha ili Mungu atusaidie tuweze kuelewa what is sacrifice. What is sacrifice? What is sacrifice? Kulingana na Mungu, what is sacrifice? Nikimtumikia Mungu, ninapaswa nifanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ninapaswa nifanye nini ili niweze kutembea na Mungu na njia kubwa? Turudi tu hapo in the book of hiyo hiyo tu tulikuwa tumesoma hapo 50 Psalms, turudi hapo hapo Psalms 50, teremka mstari wa 10. Psalms 50 verse number 10 inasema nini?
Inasema, maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya mlima elfu. Wanajua, niendelee 11.
10 peke yake. Huyu ni Mungu anajibu wana wa Israeli. Anawaambia hata kama mnasikia nikiwaambia mfanye maagano na mimi na sacrifice, Mungu anawaambia si ya kwamba anawaambia munisaidie. Hapana, ng'ombe, dhabihu, kila kitu kilicho milimani ni changu. Hebu nikwambie kitu moja mpendwa, wakati unatoa dhabihu mbele za Bwana lazima uwe na kitu kinaitwa right motive. You can give the sacrifice before the Lord na hiyo sacrifice ikataliwe. Kwa sababu Mungu anawaambia ya kwamba hata kama mnasikia nikiongea kuhusu sacrifice, si ya kwamba ninahitaji. Huwezi saidia Mungu. The reason why you are giving sacrifice, it is because you are the one who need God. It's not God that need you. Wewe ndiye unahitaji Mungu akusaidie, sio wewe unasaidia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vibaya sana kutoa utoe kama ya kwamba unamsaidia Mungu. Hapana. Ni wewe unahitaji Mungu akusaidie. When you are giving sacrifice before the Lord, kile kinafanya Mungu aambie wana wa Israeli hivyo ni kwa sababu anataka kuwaambia ya kwamba the reason why I'm telling you to give me sacrifice si ya kwamba niko na hitaji, ni ili niwasaidie. Kile kitu kinafanya Bwana atuitishe sacrifice, atake tufanye maagano na yeye na sacrifice, si ya kwamba anahitaji, hapana, ni kwa sababu through that sacrifice, hapo ndio Bwana anaingilia kati. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli, ng'ombe maelfu, kama ni njaa ningelikuwa nayo, ningeenda nishike hizo ng'ombe maelfu, moja nikule, singekuja kuwaitisha. In another word, Mungu sio hitaji ako nayo, Mungu anataka tubarikiwe. Wakati unasimama na kazi ya Bwana, wakati unasimama na madhabahu, kama kipindi kama hii ambao tunanunua kiwanja cha kanisa na tunajengea Mungu, wakati unafanya ile kazi, si ya kwamba unasaidia Mungu, ni Mungu unahitaji akusaidie. As you are giving, let your motive be clear. It is not that God is desperate, anakuja kwetu tumsaidie. Hapana, ni sisi tunahitaji Mungu. Mungu anaweza fanya kazi yake iendelee bila sisi. Ni kutuhusisha, anatuhusisha. Ni kutuhusisha, anatuhusisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza amurisha mtu atoke ng'ambo na akuje na alete title deed ya kiwanja chake na ajenge huduma kama huu, lakini Bwana anaona wacha nisiwalete ili niwahusishe katika hizi baraka. Wakati Mungu anakupatia opportunity, use it. Na ukitaka kujua ni opportunity tunapewa, kuna mtu mmoja alikuwa na everything, lakini Mungu akamwambia hutanijengea madhabahu. In another word, sio kila mtu Mungu anatumia ili afanye kazi yake. Ukiona Mungu amekutumia, elewa ya kwamba ni nafasi umepewa ili umtumikie Mungu, itumie vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. First Samuel 16. First Samuel 24. First Samuel, a second Samuel, sorry. Samueli wa pili 24. Ningependa sana tuisome yote, lakini kwa sababu ya muda hatutaweza kuisoma yote. Ehe. Nisomee tu pale mwanzo. Nisomee tu pale mwanzo, then uruke mstari wa 16 mpaka mwisho. Ningependa sana kwa wakati wako unaweza isoma yote ili uelewe vizuri what am I talking about. But for now, because of the interest of time, hatutaweza kuisoma yote. Second Samuel 24, soma pale mstari wa kwanza, then uweze kuruka tu kwa sababu ya muda, mstari wa 16 mpaka wa 25.
Tutasoma kwa msaada wa Bwana. Tena hasira ya Bwana ikawa juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Mstari wa 16, lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomuona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akisema, tazama, ni nani aliyekosa? Ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Na siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi, kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama, akamuona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata chini. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ni ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Mstari wa 24, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua kile kiwanja cha kupuria kwa wale ng'ombe kwa shekeli 50 ya fedha.
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana akaliridhia nchi, na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Amen. Bwana na akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tukianzia pale juu ambao wameanzia kusoma, it is a long story. Ilikuwa ni wakati Daudi alielewa alifanya makosa. Na makosa ambaye Daudi alifanya ilikuwa ni ya kuhesabu wana wa Israeli, maana haikuwa imepaswa wana wa Israeli wahesabiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipohesabu wana wa Israeli, neno la Bwana linasema ya kwamba ghadhabu ya Bwana ikawa juu ya wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na tanuri ambayo ilikuwa baya zaidi. 70,000 people wakakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Daudi aliona hao watu wote wanakufa, akasimama akamuuliza Bwana, Baba, kwa nini unamaliza hawa watoto wako? Kwa nini na dhambi ni yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Si makosa inafaa iwe juu yangu, haifai iwe juu ya wana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati ule ule mstari wa 16 ambao tumetoka kusoma, Mungu akamtumia mtumishi wake, na wakati mtumishi wa Mungu alitumwa kwa Daudi, sikiza ile neno alienda naye. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akamwambia ya kwamba yapaswa umuinulie Bwana dhabihu, na utakapomuinulia Bwana dhabihu, haleluya, katika mlima wake. Hapo ndipo tunaona ya kwamba Daudi akaenda kwa Arauna. Alipoenda akamwambia ya kwamba sitaweza kupokea hizi vitu unanipatia bure nikajengee Mungu nasi. Akamwambia hakika nitaweza kugharimika. Nisikize hapa hadi ndio iko kitu. Hakika nitaweza kulipa gharama. Hebu nisikize hapa. Wakati Daudi alilipa gharama, wakati Daudi alikubali kugharimika, mstari wa 25 ambao tumemalizia kusoma, Biblia inasema ya kwamba nayo ile tanuri ikaondolewa kwa Israeli. Wapendwa, naomba mnisikize vizuri sana. Kwa wale wataelewa kile ninafanya, kwa wale wataelewa kile ninafundisha, mimi unaona mbele yenu ama resort ya sacrifice ambayo natoleaga Mungu. I'm not just teaching about sacrifice. I live the life of sacrifice. Hallelujah. Sio mara ya kwanza ama ya pili nishawaifunga akaunti yangu ili nisimame na kazi ya Bwana. Sio mara ya kwanza ama ya pili. Na naweza taka nikuambie ya kwamba nishawahi ona kile Bwana anatendaga. Si tuko na nyinyi hapa? Na watu wengine tuko hapa miongoni mwenu ambao mmekubali kubeba kazi ya Mungu kwa kumaanisha, mpatiwe tu muda, mtaona tofauti. Every time you walk with God in sacrifice, kila wakati unaenda na Mungu na sacrifice, Mungu naye huwaga anajitoa kikamilifu. Sio kwa mchezo. Mungu anaonyesha huyu mtu kwa maana amemaanisha kutembea na mimi na sacrifice, naye Mungu anatembea na wewe kwa kumaanisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Sacrifice, ili nikusaidie, usijipime na mtu. Usijipime na mtu. Sacrifice, jipime na kiwango chako. Kuna mtu hapa akisimama na kazi ya Mungu na 100, kulingana na mbingu, huyo mtu ametoa sacrifice. Haleluya. Kuna mtu hapa akisimama na kazi ya Mungu na 1,000, kulingana na Mungu ametoa nini? Lakini kuna mtu hapa akisimama na kazi ya Mungu na shilingi 10,000 hajatoa sacrifice. Maana Mungu hapimi na macho ya mwanadamu. Mungu anapima na kiwango chako. Na kama wakati huu ambao mnajua tunajengea Mungu nyumba yake, naomba mnisikize kanisa, hatutarajii watu kutoka nje, tunatarajia wale watu wanajua kumtumikia Mungu through sacrifice. Nami nataka niwaahidi, tutakaposimamishia Mungu haya madhabahu, mtaona testimony ambazo zitatoka hapa nyuma ya testimony. Biblia inasema Kupelekana na Mungu. Unaweza ishi kwa wokovu ndio, unaweza kuwa mtakatifu ndio, lakini hujawahi pata siri ya kuelewa what it means to walk with God through sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Na wapendwa, wakati mtapata huu ufunuo, wakati mtapata huu ufunuo, nataka nikuambie your life will change for better. Praise be to the name of the living God. Niko na testimony mingi hapa kanisani ambapo watu wameniletea kile Bwana ametenda kwa maisha yao after walikubali kuanza kutembea na kazi ya Bwana. Wapendwa, nataka niwaambie hata katika maisha yako kutakuwa na the real thing, real thing, mambo ambayo inaonekana, real evidence ambayo ni ya ushindi wa Bwana kwa sababu ya kutembea na Mungu na sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba immediately wakati Daudi aliweza kumtolea Mungu sacrifice, hapo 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 tanuri ikaisha. Wapendwa, kuna mambo inahitaji sio maombi peke yake, inahitaji usimamishe sacrifice mbele ya Bwana. Kuna mambo katika ndoa, kuna mambo katika familia, kuna mambo unahitaji umwambie Bwana, ninasimama na hii dhabihu na ninataka nikakuone. Praise be to the name of the living God. Genesis 15 verse number 11. Genesis 15 verse number 11. What does the Bible says?
Inasema hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza.
Amen. Hallelujah. Naomba unisikize sasa. Siongei tu kuhusu kutoa sacrifice. Ninaongea kuhusu kukalisha sacrifice yako katika maombi. Biblia inasema Abrahamu hakutoa tu sacrifice akaenda. Kuna watu ndio mnamtolea Mungu, sikatai. But the problem is hamuweki dhabihu yenu katika maombi. The problem is hauobey sacrifice yako. Wapendwa, sisemi ya kwamba ni kutoa kama kutupa. Hapana. Every time you give na uambie Bwana, hiyo dhabihu nimekutolea, ninaifuata na maombi, ninaifuata ikanifungulia milango, ninaifuata na maombi. Biblia inasema Ibrahimu alikalisha dhabihu yake. Ninaongea na mtu siku ya leo, kumbusha Bwana, kumbusha Bwana kile ulifanya kwa nyumba yake. Wakati Hezekia aliambiwa ya kwamba anaenda kukufa, Biblia inasema ya kwamba alisimama akaanza kumkumbusha Bwana, Jehova, kumbuka, kumbuka kazi yako, kumbuka kazi nilikufanyia, kumbuka huduma yako. Wapendwa, siku ya leo kumbusha Bwana kile umefanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hata hii kopo ya maji na kunywa, kumbusha Bwana uliitengeneza na Bwana akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, hakuna kitu unafanya katika nyumba ya Bwana hapo haina malipo. Biblia inasema akamwambia Yakobo, sikumwambia akuje anitafute bure, sikukwambia ukuje ufanye kazi yangu bure. Wapendwa, nataka nikuambie, tukipata ufunuo, tukipata revelation, tukipata kutumikia Mungu out of understanding. Haleluya. Sio kutoa kama tunasaidia Mungu, hapana. Sio kutoa kana yako, hapana. God is not desperate. God does not need you. You need God. I need God. I need God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Wapendwa, nataka niwaambie, nataka niwaambie. Singekuwa natembea na gari kama yenye natembea nayo kama kwanza singechukua mzigo wa kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mambo nina sacrifice. Kuna mambo nina sacrifice hata kwa familia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiwango ninajua kuna siku Mungu atanifikisha. But for now ni wakati wa kulima, ni wakati wa kujifunga kamba niweze kumtafuta Mungu through sacrifice. What I'm doing is beyond me. What I'm doing is beyond me. Dhabihu ambayo najenga ya kumuinulia Mungu madhabahu itaongea siku mingi, Pastor Wachira akiwa amekufa na ameisha. Itaongea watoto wa watoto wetu watakuja kuabudu kwa hiyo madhabahu wakiwa wanasema ya kwamba Madhabahu. Wapendwa, kama tutaishi zaidi ya mahitaji yetu, kwanza tuchukue mzigo wa Mungu, kwanza tuchukue moyo wa Bwana. Mahitaji yetu Bwana anayajua na atakutana nayo. Pigia Bwana makofi mazuri. Kama Mungu atatusaidia tuweze kupata mzigo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema woe to the nation that their king eateth in the morning. Kuna watu walikosa kuelewa maana ya kukula dhabihu, wakakula ile ilikuwa inapaswa kuwa seed ya maisha yao, seed ya generation yako. Kitaka kuelewa seed inaongeaga kwa sababu ya dhabihu za Ibrahim. Biblia inasema nini? Hata Isaac, dhabihu zile baba yake alitoa, Biblia inasema vizuri sana, kwa sababu ya zile dhabihu baba yake alitoa, Isaac akapata kibali na Mungu. Enda kwa Biblia, nadhani Abraham, Isaac hakutoa dhabihu mingi, kama ametoa ni tatu ama mbili. Dhabihu mingi zilitolewa na baba yake Ibrahim, lakini Biblia inasema ya nini? Kwa sababu ya dhabihu za baba yake Isaac, Isaac akapata kibali. Hao watoto wako wanaweza pata kibali na Mungu. Hao watoto wako Mungu anaweza washindania, anaweza wafungua, anaweza wafungulia milango kwa sababu ya dhabihu zako katika nyumba yako ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jameni, tuishi maisha ya dhabihu, tuishi maisha ya kutembea na Mungu na dhabihu, tuishi maisha ya kutembea na Mungu na dhabihu. Hiyo Psalms 50 inasema nini? Nikusanyishie watu wangu ambao wamefanya maagano na mimi through sacrifice. Naomba unisikize vizuri sana. Hao sio watoaji wa kawaida. Hapana, hao ni watu wameapa ya kwamba Mungu nisaidie, kabla hii mjengo wa nyumba yako na iishe, ninaaminia Mungu nitakuwa nimesimama na 100,000. Ni watu wamesimama na maagano na wamesema, Bwana, kabla hii kazi iishe, my God, my God. Yani kuna ile maagano hujaambiwa na pastor, sio mimi nimekuambia, umeapa na umeweka mbele za Bwana ya kwamba Jehova, ninaapa ya kwamba nitafanya hiki, ninaapa nitaondoa aibu kwa nyumba yako. Wapendwa, huwezi ondoa aibu kwa nyumba ya Mungu na wewe ubaki na aibu. Biblia inasema wakati Solomon alimaliza kujenga nyumba ya Mungu na yake akaweza kusimamisha. Wapendwa, nisikizeni, huwezi fanya kazi ya Mungu ukaaibike. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nashukuru Mungu, nashukuru Mungu maana kile ninahubiri, nahubiri reality. Nahubiri mambo ambayo nimeshuhudia kuwa wazi katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Wakati nilianza kuelewa hii siri, want to give you my personal testimony. Na that personal testimony, I thank God, maana hata mfanyakazi wa kazi mwenye anasimamiaga kazi kwangu anashiriki hapa. He can bear witness of what I'm saying. Wakati nilianza kuelewa the meaning ya kutembea na Mungu na sacrifice. Want to tell you, tulikuwa tunatengeneza stock. Nilikuwa nimetengeneza masanduku makubwa makubwa na inakaa karibu na hapo kwako. Sijui uliniona mara ya mwisho lini nikikuja kuweka vitu kwa hizo masanduku. Saa hii order ya vitu ndio inaulizagwa, maana wateja wamekuwa wengi kuliko zile vitu. He is the witness. Hiyo masanduku iko karibu na kazini kwake. Sijui mara ya mwisho uliniona nikiweka kitu hapo lini. Why? Maana when you are walking with God with sacrifice, anaelewa akikupatia yako, anakupatia juu ya kazi yake. Naomba mnisikize, God is not a lifter of man. God is a lifter of his word. Anapoona katika maisha yako kuna neno lake, akiinua neno lake anakuinua. Akitetea kazi yake anakutetea. Mungu atetei mwanadamu. By the way, hii kazi sio Pastor Wachira Mungu anatetea. Mungu anateteaga neno lake. Na wakati anaona katika maisha yako unatembea na neno lake, akikuja kutetea neno lake unatetewa pahala pale. Akikuja kupigania kazi yake unashindaniwa mahala pale. Bwana Yesu apewe sifa. Jacob mahali alikuwa amehamia kwa aniko yake, aniko yake akaanza kuuliza ya kwamba kwani huyu kijana alikuja kuchukua utajiri wetu wote, sio juu ya kitu kingine. Maana Jacob alielewa kutembea na sacrifice. Haleluya.
Jacob alianza kumwahidi Mungu hata wakati hakuwa na chochote. Those people who understand how to walk with God with sacrifice, they start promising God even when their account is running nothing. Hallelujah. Wakati akaunti zao zinasema hazina chochote, bado wanatembea na Mungu wakisema, Bwana nitakapopata. Hallelujah. Nitakapopata. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama jana tulikuwa na mtu mmoja na akaniambia kuna kiwanja ninaaminia Mungu nitanunua. Haleluya. Na ni yeye alinunua hii TV iko hapa juu yangu. Na akaniambia hiyo kiwanja nikinunua kuna kitu nimeahidi Mungu. Nikamwambia hata usiniahidi umeahidi Mungu nini, lakini kwa maana unatembeaga na Mungu na covenant, enda ukule na ukunywe na ulale, Bwana anashughulika. Pigia Bwana makofi mazuri. Wapendwa, kuna watu wanajua siri. Kuna watu hata hawajui kuomba sana, na sisemi usiombe. Haleluya. Hii siri inajulikana mpaka na wanasiasa. Wanapotaka kupata kibali, wanakujaga wanaleta their seed in the house of God na wanaenda. Mnaanza kusikia kutoka pale watu wakianza kusema fulani fulani fulani, baadaye mtakuja kujua alikuwa kupoteza baadaye, lakini baadaye mhamjui ni ya kwamba ni sacrifice yake ilifanya nini? Haleluya. Sacrifice yake ndio ilimfungulia nini? Ndio ilimfungulia nini? Kwa maana sacrifice kila wakati huongea. Haijalishi inatolewa na nani, inajalisha kwanza ukitoa sacrifice kwa Mungu, mambo mengine ni baadaye. Hukumbuki mtu mmoja hakuwa anaamini, lakini huyo Yesu alipoenda kwake akiwa na hitaji, huyo mtu watu wakamwambia Yesu, hata kama sio muamini, hata kama hakujui, huyo mtu alitujengea kanisa. Wacha nikuulize swali, huyo mtu alisaidiwa na Yesu ama hakusaidiwa? Bila kuamini, bila kuokoka, lakini sacrifice zake zikafanya Yesu afanye nini? Enda katika kitabu cha Acts 10 utapata mtu anaitwa Kornelio. Kornelio pia hakuwa mtu ameokoka, hakuwa mtu amemjua Mungu, lakini Biblia inasema mbingu yake ilifunguliwa na sacrifice zake. Wapendwa, wacheni niwaambie, kuna level hatuwezi enda bila kutembea na Mungu na sacrifice. Si tuko na nyinyi hapa? Si tuko na nyinyi hapa? Maana mimi ninajua kiwango cha sacrifice ambayo natembea na Mungu nayo. I know the level that God is taking me. Nami hapa ninajua kuna watu kwa sababu ya ile kiwango unajitolea na unachukua kazi ya Mungu na mzigo nayo. Unaweza sema confidently, unaweza sema confidently, I know there is somewhere God is taking me. Hallelujah. Kwa maana Bwana hanipimi na mimi, Bwana ananipima na kiwango changu, nawe Bwana anakupima na kiwango chako. Unapofanya kazi ya Mungu bila mchezo, unapofanya kazi ya Mungu kwa kumaanisha, I want to guarantee you, hakuna shida, lazima Bwana akupeleke to the higher level. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Sacrifice inaondoa tanuri. Sacrifice inafanyaga Mungu afungue milango. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Kwa dakika moja ningetaka tu ukumbushe Bwana every sacrifice ushaisimama nayo na kanisa hili. Wakati naongea sacrifice, mpaka hiyo kitu umekalia kilinunuliwa na pesa za watu, sio zangu. Haleluya. Hizi tiles na kanyanga, kuna watu walirudi kwa mfuko wakanunua. Hii madhabahu nimewekelea Biblia, kuna watu walinunua. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu walifanya kazi ya Mungu irebeke. Hii madhabahu vile imerebeka, kuna watu waligharimika. Kabla uweke maagano na sacrifice yako ingine, si kwanza umkumbushe Bwana, ninaomba unikumbuke, ninaomba unikumbuke. Hebu imagine wakati Isaia alimpelekea ripoti Hezekia na akamwambia ataisha, hakumgeukia Isaia. Haleluya! Usinigeukie mimi, geukia Bwana. Whatever you are doing is not unto pastor, you are doing unto God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wako Wa kumwangalia Bwana na kumwambia Bwana, ni wewe umeahidi. I stand on your promises. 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 Umesema utanishindania, umesema utaniondolea tanuri, umesema utaniondolea magonjwa. Ukiwa kuna hali unapitia, sima takasa usiku wa leo ya kwamba Bwana pigana hii vita, ya kwamba Bwana inua kiwango, ya kwamba Bwana nishindanie. Anza kuomba, anza kuomba, anza kumwambia Bwana, inua mikono yako mbele za Bwana, anza kumwambia Bwana, I lift your name on high. Ninainua jina lako katika hii hali Bwana, ni neno lako limesema wale wote wanatembea na wewe na dhabihu.